FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Habari za muda huu kiongozi?
Tunashukuru Mungu akosi na za kweli.
Tuko salama kabisa. Unaweza kujitambulisha?
Naitika kwa jina ya Panji Mazambi, nakuwa nahusika na communication na media société civile force vive mu territoire ya Mwenga.
Kuna habari kwamba Mwenga kulikuwa matatizo makubwa, vita vikubwa kati ya wazalendo wamepigana, kuna maafa. Tuambie kwa sasa hali ikoje pale Mwenga?
Bo, kunakuwa kutoelewana kati ya magrupu ya wazalendo ilianza tangu hiyo siku ya tatu ambako watoto walitoshwa, waliondoshwa kwenye mashule na kwenda kwa nyumba zao. Ikafika hiyo siku ya tatu na saa 12:30 mlio wa masasi ikaanza sikilika hadi saa 3 ya usiku ikakata. Watu wakajiuliza ni namna gani, wakalala. Ikafika siku ya ine masaa 1 kamili ya asubuhi, mlio kabisa mtuto wa risasi ambako walipiga mabomu mwingine yote ya mtaa Mwenga, msenta Mwenga, na ikafikia mpaka watu hawakujielewa ni namna gani. Ikafika mavipande ya masaa 9 ya mchana hivi watu wakaona ka usalama ka udogo akakenda na ingia.
Ndio.
Ikafika saa 9 ya magharibi watu wakaenda fungua makazi mwa moya na watoto hawaende shule hadi sasa. Leo siku ya tano watoto hakuna wanaenda kushule.
Kadiri na mlivyofanya utafiti nyinyi kama vile shirika la raia, wanani ambao walikuwa wakipambana?
Bo, ambao wamekuwa wakipambana ni shirika la Paco Nyakiriba inaongozwa na General Nyakiriba Daniel na shirika la grupe ya wazalendo ya Korbo ambao inaongozwa na mzee Foka Mike na wazalendo wa Malaika ambao inaongozwa na General Kabala.
Sasa chanzo ilikuwa nini ya mapambano? Wao wapo pale kwa sababu kwa kupiganisha adui M23, lakini wao waona tena wanapigana. Chanzo zaidi ilikuwa ni nini kama mlivyofanya utafiti kama vile shirika la raia pale?
Bo, chanjo bado kujulikana kwa sababu tunakwenda na kuwaitaita wote kwa kuwatuliza, kiisha baadaye tuwatie chini wote tujue namna gani watasikilizana kili usalama uingie ndani ya mtaa Mwenga, kwa sababu wote wanajipiga kifua, wanasema kama tunapigana Mwenga yetu isikuwe tombe na wavamizi wa M23, na ndio kwa maana tunawachia wote chini kuwaambia kama mtulizane, muachane na kukorogana nyinyi kwa nyinyi, kwa sababu mkikorogana nyinyi kwa nyinyi mtaingiza wa adui mwingine. Ndio kwa maana wanakala nao kimya kwa kungua kufunga njia kusudi adui asiingie mteritoria ya Mwenga.
Upande wa maafa kama vile bila ilikuwaje maafa? Watu wangapi wamefariki? Vitu ngapi vimeharibika? Upande gani?
Bo, upande wa maafa tungaliki na bila provisoire ya 8 morts na 4 blessés ambayo imekuwa kwa hospitali, na hiyo mamaiti wa shirika la Msalaba Nyekundu waliendelea na kuwazika tangu hiyo jana mpaka hii leo maini asubuhi, na bitu kadhaa vimoya vimoya wachuuzi walipoteza franga kwa sababu ilianzaka hiyo ma 18 ile siku ya tatu. Unaona wachuuzi walikuwa nani wanapoteza franga, bitu inapotea, uchuruzi wanarudia nyuma. Ndio kwa ingaliki kwa sasa.
Sasa wale waliofariki ni upande wa wapiganaji wao kwa wao au kuna raia pia?
Tutayua kama ni upande wa wapiganaji wao kwa wao, baadaye tutayua kisha raporo ya wenzetu wa Msalaba Mwekundu.
Kuna katika tangazo ambalo ametangaza mkuu wa Sheferia Basile bwana Lwango alisema kwamba pia wa FARDC walipigana wazalendo. Wale wa FARDC walikuwa upande wa nani?
Ilionekana kama FARDC wetu, Force Armee Congolaise yetu inakuwa ngambo ya hawa wa wenzetu wazalendo wa kwa ngambo ya kwa Foka Mike ye ministre na ngambo ya Kabala.
Inaonyesha kwamba upande wa Foka Mike ndio ulikuwa na sheria ili Kongo, ili jeshi la Kongo liingilie upande wake.
Bo, sisi na sisi hatuelewe kwa sababu ni mambo ya ndani ya waaskari na waaskari wa kwa Nyakiriba kupitia yeye msemaji wabo Etienne Ngereka, kisha kumwasili anatuambia kama watu wa Mwenga wabakie calme, kwa sababu amani itarudia na watatenga kila kitu ambayo iwezekanavyo.
Sasa lakini kuna taarifa kwamba kifio zaidi ni mabariere baada ya Foka Mike kuja huko akaondoa mabariere ambayo ilikuwa inatesa raia kule kwenye barabara taifa nambari 2, ndo sasa malaika amesikia kisirani, sababu pesa ambayo alikuwa anapata nyingi kwa raia hata hazipati tena, ndo chanzo cha mapigano. Nyinyi si raia mnasemaje kuhusu hilo?
Kuma habari ya mabariere, sisi kama raia tumekusha andika mabarua kadhaa, tumeandika tumewaonesha kama wenye wanakuwa wanatesekania hiyo mabariere ni maraia me hao wakasema kama ndio ni maraia, ila wataangalia namna gani bataenda napunguza mabei kwa hiyo mabariere. Kisha ministre Foka Mike kuingia Mwenga, tukaona directement anaenda na supprimer mabariere. Bo, chanjo ya kushangaza wenzetu wa Papco wakashangaa sasa kule kule kwenye walivunja mabariere za kwao, inaonekana tena kuna kwa zingine mabariere ya ingine magroupe arme.
Huku Fizi ambao niko kwa sasa kuna mabariere toka Misisi mpaka Baraka, kuna mabariere Baraka mpaka Uvira kuna mabariere, lakini hakuna bariere ambayo inaomba pesa zaidi ya 1000. Lakini tuna habari kwamba kule Uburega ni kwamba kuna bariere moja ambayo anaomba pesa 40,000, 50,000, 30,000, hakuna bariere ya 1000 francs. Hiyo taarifa mnazo pia?
Ndiyo. Kwa hiyo taarifa ya mabei ya mabariere ndiyo ni hivyo, kwa sababu bariere zenye zimekuwa tarafa ya Mwenga imekuwa imeomba fedha ya mingi kuliko ile wa ndugu zetu wakuwa nazo Uvira.
Nyinyi kama shirika la raia mnasema aje kuhusu hilo? Sababu ni raia ndio wanateseka, wanakuwa kwamba wanatetea raia, lakini wanasema kwamba wanawasumbua. Katika ripoti ya Umoja wa Mataifa ile ambayo inahusika na ile ambayo inahusika na haki ya binadamu inasema kwamba vile vitendo ambavyo wazalendo wanafanyia raia ndio hivyo hivyo wale wa M23 wanatendea raia, lakini serikali ya Kongo imekanusha hilo. Lakini ukiona kwamba mtu anaomba 40,000 mbariere 50,000 ni kama vile kumuua. Lakini nyinyi kama shirika la raia mnafanya kazi gani ili kukomesha hilo jambo? Lakini
Sisi kama shirika la raia tumekwisha kuambia, tumekwisha kuandikia, au nao wanatuonesha ya kwamba gouvernement yetu congolais au prendre en charge et surtout wazalendo wetu ambao wanakuwa ngambo ya huku territoire ya Mwenga. Kunakuwa mabitu fulani fulani ambayo nakuja kujina wazalendo, yote yote inaishia huko huko nani mji mkuu wa Uvira ambako gavana wetu amekuwa kwa sasa, ila wao wenye ambao wanakuwa hii ngambo ya huku Mwenga hawapate access, hawapate kwa hiyo bitu kwa kuwasaidia, ili watoto ambao wanaongoza walikuwa wamekuwa na mafamilia kumanyumba wapate nusu ya chakula. Bo, njoo hiyo
nikikuelewa ni kwamba wazalendo wa ngambo ya Mwenga ni kwamba wameachiliwa tofauti na Wafizi na Uvira, sababu kuna baadhi ya misaada inakuja, sijue kwenye diaspora, sijue kwenye serikali ya Kongo inasaidia wazalendo, lakini wazalendo wa upande wa Mwenga hawajawahi kupata msaada wowote kutoka serikali ya Kongo au kwa diaspora.
ndio hivyo, wazalendo wa Mwenga hawawahi kupata msaada yoyote, même kwa diaspora, même ku gouvernement yetu congolais.
Mnapojaribu kuambia gavana wa mkoa hakuna kitu nawaambia kuhusu hilo, kuhusu ile sirivia wazalendo, sababu kweli kweli wana watoto, wana mafamilia, wanagonjwa na wanasoma pia, lazima wapate kidogo ili usaidie familia zao, sababu wanafia nchi.
Ndio bwana journalist, hatuwezi kosa kuambia gavana wetu wa jimbo ya Sud Kivu ya kwamba wasaidie sana, wakamate jukumu sana Kwa wazalendo wetu ambao wanakuwa mtarafa letu la Mwenga, kwa sababu wanakuwa na mafamilia, wanaweza gonja, wanaweza gonjesha ili kwa kuwasaidia. Wanakuwa wao pia wanaweza gonjwa, wao wanaweza gonjesha kwa sababu hiyo kipindi tunaenda hatuwezi kosa kuambia gavana wetu kwa kusaidia waskari wetu wa wazalendo ambao wanajitoa kisujaa kwa kupiganisha adui, kwa sababu hawana msaada yoyote. Tena tunaweza kushukuru waganga wetu wa mtaa wa Mwenga kwa sababu wanawasaidia sana na madawa, na waganga nao hawana msaada yoyote ya kutoka huku na kule kwa kuwasaidia tena kwa madawa kwa wakati huu ambao tunakuwa. Tunaomba pia kwenye wanakuwa na moyo mzuri kwa kusaidia waganga wetu na namna yote iwezekanavyo ili wapate madawa kwa kusaidia tu wa communauté yetu, wa civile wetu wa mtaa wa Mwenga.
Kuna taarifa kwamba pia état major ya Nyakiliba imechomwa moto yote. Hiyo taarifa kunazo ni za kweli?
Kwa taarifa hizo hatuyakuwa na habari kamili, imesikilika hivyo, hatuyakuwa na habari kamili kwa sababu tunaenda naangalia kitu moya kwa moya na kukuwa na enregistre.
Katika tarafa ya Mwenga M23 inapatikana sehemu gani na sehemu gani huko?
Katika tarafa yetu ya Mwenga M23 bado kuingia, tungaliki mu gouvernement sous contrôle ya Kinshasa.
Lakini Mikenge ni Mwenga, wapo Mikenge huko, wapo Plateau, tuna taarifa hizo lakini.
Kwenye taarifa hizo Mikenge wako wale wanakuwa wanapigana huko wakajigeuza directement au ni wa M23, kisha kuongea na wa M23.
Kuna ujumbe gani basi kwa wazalendo na raia wazalendo ambao wanajitoa kupigania nchi, tena wao kwa wanzi pigana, si kwamba wanapatia adui nguvu hivyo nini, kama vile ujumbe kwao ili watulie, wasiendelee kupigana pigana vile ili kupunguza nguvu. Wale nane ambao wamefariki, si nguvu hiyo imepotea?
Ujumbe wetu kwa wazalendo wetu wa mtaa wetu wa Mwenga na wa jimbo lote na wa nchi yote ya Kongo ni wote ni kupiganisha adui, wakale pamoja, waongelee pamoja ili waangalie namna gani batapiganisha bote adui kuliko wao kwa wao waende na kukorogana korogana na kupigana pigana, si vema. Na kujumbe yetu kwa waraia wote wa mtaa wa Mwenga, sawa vile porte parole wa Maponya Kiliba alisema, ambako masemi yake na mnukuu, alisema ya kwamba watoto wote wa Mwenga mubakie kimya, mubakie calme, mtaa wa Mwenga haitaenda fasi. Mtaa wa Mwenga itakuwa tu mu gouvernement sous contrôle ya Kinshasa, na wao tunawaomba wa civile wote wa raia wote wa mtaa wa Mwenga wabaki makini, wabaki hivyo hivyo, kwa sababu tuna uhakika kama tuko tawakia mu gouvernement sous contrôle ya Kinshasa.
Kwa kumaliza, tuambie hivi vita ambavyo vinakubika huko upande wa Bukavu na Goma unaathiri jema maisha ya wakaaji wa tarafa la Mwenga?
Hiyo vita ambayo napiganisha huko Bukavu na Goma kwa tarafa yetu ya Mwenga, tunaomba sisi wote tupiganishe ili
Maisha ya raia ikoje? Inaathiri je maisha ya raia pale?
Par rapport na hii vita, maisha ya raia inakuwa mbaya kwa sababu hata barabara nambari 2 imekufa, vitu ya kununua inapanda, chakula inapanda bei. Ndio kwa maana tunaomba kwa wahusika waangalie namna gani ya kuenda na tengeneza tengeneza mabitu kama na hiyo.
Tunashukuru sana. Unaweza kutazamisha tena kwa kukumbusha mtazamaji wetu majina yako tena kwa mwisho.
Naitika kwa jina ya Panjima Zambi, na kuwa nahusika na communication na media mu société civile Force Vive, bureau ya coordination territoire ya Mwenga.
Tunashukuru sana kwa muda wako kiongozi. Mara nyingine tukikuhitaji uwe tayari kutujibu.
Nasi tunashukuru pia.
Asante kabisa.
FiziNews24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.